High School Kabarak na mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda. Bila shaka nam ndio huyo mtazamaji, yuko katika shule hiyo ya Moi High School Kabarak hivi sasa. Alan, fursa kwako sasa, labda kutuarifu tu na kile kinachoendelea hivi sasa sehemu hiyo. Naona kuna wazazi au ni walimu pamoja na wafanyikazi ambao waendelea kuimba na furaha hapo. Tuelezee hisia zao ni zipi hasa baada ya kusikia kwamba wameshikilia nafasi nzuri pia wakiwa na wanafunzi 30 ambao walipata alama ya A.
Na Manzu, kama tu ulivyotaja ni kwamba shule ya upili ya Moi Kabarak hapa katika kaunti ya Nakuru ni mojawapo wa zile shule 10 ikiwa ikikuja katika nafasi ya 4 kwa kuweza kupata alama ya A, kwani wameweza kupata alama za wanatahiniwa 30 wakiweza kupata alama za A, hivyo kuweza tu kupata alama zaidi. Kumbuka kwamba mwaka uliopita waliweza kupata A zipatazo 29, na kwa hivyo mwaka huu wameweza kuongezea alama moja ya A, na hivyo ukikumbuka kwamba kuanzia asubuhi tulikuwa tumepiga kambi hapa, walimu na wazazi pamoja na baadhi tu ya wanafunzi ambao walikuwa watahiniwa walikuwa wakielezea hofu yao, na pengine hofu yao sasa pengine imeweza kuzaa matunda, kwani matokeo yao yalipotangazwa tu hivi wameweza kupata yale matokeo, na hivi kwamba ukiangalia nyuma yangu ni kwamba wanapoendelea pengine kuziimba zile nyimbo za kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kutokana na ile kuweza kuwatendea mema na kuweza kuwapatia yale mafanikio. Pengine nikiweza tu kuungana na baadhi yao, pengine wakiongozwa na mwalimu wao mkuu, aweze tu pengine kusonga mbele hivi na kuweza kutueleza pengine kufikia sasa wameweza kupata matokeo ya wanafunzi wangapi, kwa sababu hivi sasa imeweza kutangaza rasmi kwamba wana alama za A zipatazo 30, lakini pengine walikuwa na watahiniwa wangapi na wanataraji kwamba pengine watahiniwa wangapi watakuwa wanapata alama ngapi, kwa sababu pia kumbuka kwamba wanafunzi wa kwanza hapa Kizito Sikuta ameweza kuwa wa sita katika taifa zima walipokuwa wakiweza kuorodhesha tu wale watahiniwa. Lakini karibu sana mwalimu mkuu, uweze kutueleza pengine matarajio yenu ni yapi kulingana na matokeo haya ambayo yameweza kutangazwa na waziri wa elimu Bwana George Magoha, uweze kutueleza pengine mnataraji kipi, mnataraji kwamba wanafunzi wangapi watakuwa wanapata alama zipi?
Ni tumefurahi sana kama shule ya upili Moi High School Kabarak kwamba mtoto wetu wa kwanza, mwanafunzi wetu wa kwanza Ezra Kizito amekuwa nambari 6 na tumekuwa na alama ya A zaidi ya last year. Tunashukuru Mungu kwamba hayo yote ni kwa ajili ya bidii ya walimu na wanafunzi. Tunapoendelea kupata marks yote chini, tunaamini kwamba watoto wetu watapita wote. Tunaamini watoto wetu wamepata alama ya A minus mingi, lakini baadaye tutakuwa na more information kwa sababu bado tuna walimu wana download, lakini tunaamini kwamba kwa yote wanafunzi wetu watakuwa wamefanya zaidi kuliko last year.
Na mwaka jana mliweza kupata alama ya wastani ya B+ ambayo ni alama 10.21. Pengine mwaka huu mtakuwa mnatarajia vipi? Kwa sababu mwaka uliopita mlikuwa na wanafunzi kama 326 na mwaka huu mna wanafunzi 330. Pengine wameweza kuongezeka kwa 4. Mtakuwa mnatarajia pengine alama ipi ya wastani? Ile average.
Average, we are trusting to get 10.8 something. Last year tulikuwa na 10.21. Kwa hivyo tunaamini mwaka huu tutaenda zaidi to 10.8 vile tulikuwa tume target.
Na tumeweza kushuhudia pia wazazi wakiwa hapa, kuna wengine ambao wameweza kulemewa pengine na ile furaha, pengine kama wapo waweze kujitokeza hivi, pengine waweze kutueleza, lakini tumeona wakiwa hapa na furaha, wakilemewa pengine na ile furaha na kuweza pengine kukimbia tu. Ukikumbuka mwanzo asubuhi tulikuwa tumeweza kuandaa mahojiano na baadhi ya wazazi hapa, kulikuwa na mzazi mmoja wa kike hapa na kuweza kuelezea matumaini yake kwamba mwanawe atakuwa anapata alama ya A, na hivyo tunaweza ripoti kuwa mwanawe ameweza kupata alama ya A na mwenyewe hawezi hata kufika hapa na kuzungumza nasi kutokana na ile furaha. Lakini Manzu, hivi kwamba pengine ukiangalia matokeo haya mazuri yameweza kutokea wakati ambapo pia kulikuwa na wanafunzi hapa ambao walikuwa watahiniwa wa KCPE na ambao wanatafuta fursa hapa. Pengine msichana mdogo aje tu hapa, pengine atueleze tu, kwa sababu najua pengine amefika hapa ikiwa pengine ni siku yake ya bahati ya mtende, pengine kutokana na furaha hii alipata marks ngapi, pengine ni kipi pengine kimemvutia kuweza kutafuta fursa hapa. Pengine mwanadada, utueleze jina lako na utueleze umefikaje hapa leo. Pengine wewe si mwanafunzi lakini umefikaje hapa leo?
Jina yangu ni Memusi Lenguro, nimetoka Marsabit County kuja kusoma hapa. Nimependezwa sana na alama zinazotolewa hapa na ningependa kusoma hapa.
Pengine ulipata alama ngapi?
Nilipata alama 40, 412. Naam.
Pengine ni kipi ambacho kimekuvutia na kuweza kupendeza na kutamani kujiunga na shule hii ya Kabarak?
Discipline, they are good marks. As you can see, they are even number at the first private school in Kenya. Yeah.
Naam. Sawa, asante. Naam.
Manzu, ukitazama ni kwamba mwalimu mkuu anapozungumza pia kuna wale wanafunzi ambao kwa sasa wanatafuta hapa fursa, na ukiangalia kwamba pengine matokeo hayo ni ya kutamanika sana, na kwa hivyo pengine atakuwa akipata hapa fursa na pia pengine ndoto zake kuweza kutimia hapa. Lakini kumbuka kwamba baadhi ya wazazi hapa wameshindwa pengine kujidhibiti na ile furaha baada ya wanao pengine kuweza kupata zile alama ambazo walikuwa wanataraji, pengine ile A, na kukikumbuka kwamba ni shule ni mojawapo ya shule ambazo zimeweza kufanya vyema kote nchini. Kwa hivyo Manzu, ni taarifa ambayo tutakuwa bado tunaifuatilia ili kuweza kutayarisha katika taarifa.